Kwanza kuwapongeza TFF. Nawapongeza TFF kwa sababu tunafanya kazi pamoja. Nawapongeza TFF kwa sababu mna mahusiano mazuri na shirikisho la kandanda duniani FIFA, lakini pia shirikisho la kandanda Afrika CAF. Mambo mazuri kama haya sisi tunaamini yanatengenezwa kwa mengi. Kwanza ni mifumo ya mpira iliyopo, lakini pili yanatengenezwa na uhusiano mzuri uliopo kati ya taasisi za ndani ya nchi yetu na taasisi za barani Afrika na za kimataifa kwa maana ya CAF na FIFA. Kwa hiyo nawashukuru sana Mheshimiwa Rais, Katibu Mkuu, nawapongeza sana kwa hizo jitihada mnazozifanya. Lakini upande wa pili ni washukuru wadau wote ambao wanaunga mkono jitihada hizi. Najua mmeleta wataalamu mbalimbali, wanakuja Tanzania, wanafanya kazi hapa, wanaendeleza vijana wetu na tunapata matokeo. Baada ya shukrani hizo, la pili, naomba kuwashukuru kwa programu hii mahususi ya mpira shuleni. Maana Kiswahili fasaha hakuna mashule, kuna shule. Nawashukuru kwa programu hii ya mpira shuleni. Nawapongeza sana, ni kitu muhimu sana. Tunavyo vipaji vingi kwenye shule zetu, vipaji ambavyo haviendelezi kwa sababu hakuna programu maalum ya kuviendeleza. Matokeo yake vijana wetu wengi wanaoweza kushiriki kwenye michezo, wanaoweza kucheza mpira, hawachezi mpira kwa sababu hawajatambuliwa na hawajaendelezwa. Mheshimiwa Rais, natambua kupitia TFF pamoja na programu hii ya mpira shuleni, mna programu pia ya talents development ya kuendeleza vipaji ambayo mnafanya kazi kubwa na tayari mna vijana ambao mmewaweka kambini kule Tanga wanaendelea kufundishwa. Mheshimiwa Rais, tunawapongeza sana. Nchi yetu tutakuwa wenyeji wa AFCON mwaka 2027. Tunahitaji kujiandaa kwa mambo mengi, lakini jambo kubwa kuliko yote ni la kuandaa wachezaji, kuandaa timu yetu ya taifa. Sasa mwaka 2027 malengo yetu pamoja na kushiriki AFCON na kuwa wenyeji wa AFCON Tanzania, tunataka iwe ndio ukurasa mpya wa mpira kwa Tanzania. Tutoke hapo tukiwa tuna mifumo mizuri ya kutengeneza wachezaji. Tutoke hapo tukiwa tuna wachezaji tulioanza kuwatengeneza na watakaotumika na watakaoendelea kutumika kwenye mashindano mbalimbali, kwenye timu mbalimbali zitakazoshiriki kwa niaba ya nchi yetu na kwa wanamichezo wetu watakaokwenda nje ya nchi. Kwa hivyo hii ni safari muhimu tunayoifanya kwa ajili ya nchi yetu. Lakini pamoja na kuwapongeza vijana hawa, niwapongeze na wale walioko kule nyuma. Nimeambiwa hawa sasa ndio watakwenda kufanya kazi ya kupika vijana huko mikoani. Mmepewa dhamana kubwa. Nchi hii ina watu zaidi ya milioni 61. Nyinyi ndio mmebeba kwenye eneo la mpira, mmebeba dhamana ya kwenda kutengeneza wachezaji weledi. Tulikotoka nchi yetu na sehemu nyingi duniani tumekuwa na mpira wa vipaji. Mpira wa vipaji sawa, tunaukubali, lakini siku hizi mpira ni taaluma. Nendeni mkafundishe vile vipaji vilivyoko mikoani, mkavitengenezee taaluma ya mpira. Hatutaki kuwa na mchezaji anayejua kucheza mpira afu akiingia uwanjani ndani ya dakika 5 amepigwa kadi nyekundu. Hana maana, hatusaidii, kwa sababu huyu hakutengenezwa katika taaluma ya mpira. Mkawatengeneze watu vizuri, na ndio maana hapa mnafundishwa kutengeneza wanamichezo ambao matokeo ya wanamichezo wake yanatokana na maisha yake anayoishi, aina ya maisha anayoishi. Mnakwenda kutengeneza wanamichezo kwenye lifestyle ya watu ya Watanzania, na hilo ni jambo muhimu, mtu kujitambua kwamba yeye ni mwanamichezo na anatakiwa aishije kama mwanamichezo. Yeye ni mcheza mpira, anatakiwa aishije kama mcheza mpira. Naomba niwahakikishie, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imedhamiria kuwekeza kwenye michezo. Imedhamiria kuungana na wadau mbalimbali katika kuhakikisha maeneo mbalimbali yanayotengeneza mwanamichezo, yanayoumba michezo yanawekwa vizuri. Na sisi wajibu wetu kama serikali ni kwenye miundombinu. Niko hapa kuwahakikishia kwamba Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye amesema kuzungumza mdomoni imetosha. Sasa tunakwenda kwenye vitendo.